Pulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Watu wanaimba kwa utaratibu leo. Ibada ya Mungu imetulia. Ibada ya Mungu si ya mwili. Tawafundisha hapa mambo ya muziki. Watu wametulia kabisa. Ibada ya Mungu imetulia kabisa. Haya, hizi ibada bana ni za kesho. Sawa eh?
Naam.
Hajamaliza Mande wafalme ni wapi? Teremka, maliza ile andiko. Si ni kesho?
Naam.
Ibada za Jumapili za uongo. Alafu anaweka service za mingi. First service 8 to 10. Second service 10:30 to 4 to 12. Third service 12:30. Kwa nini amegawa nyingi? Ndio aokote sadaka nyingi. Maana hao watu wanafaa kukaa the whole day kama ni Sabato. Kaeni huko. Mahali ulikuwa wewe?
Imeisha.
Wakaamka asubuhi.
Naam.
Wakaamka asubuhi ili wacheze wewe.
Inasema
Ukipatikana huko shauri yako na usiseme Mungu wako haikukuonyesha. Soma.
wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze.
Kesho. Alafu kisha alafu endelea.
Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejijaribu nafsi zao.
Nini? Wamejiharibu. Wanacheza. First Kings. Hizi ibada zinaanzaga saa ngapi? Sikiza. Je, Mungu alionyesha kwa Biblia kabla hazijainuka? Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza.
18.
Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza 18. Anzia mstari wake na 25. Biblia inasemaje?
Eliya akawaambia manabii wa Baali,
Eliya akawaambia wale manabii wa uongo wa ibada ya jua Baali, kwa nini?
jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana nyinyi ndio wengi, ndio wengi.
Kwa nini? Kumbe watu wa ibada hii ndio we, Mtu anajipiga kifua, tuko wengi. Hata Mungu aliona mko wengi. Wako wengi. Usijipige kifua, Mungu ndiye aliandika wako wengi. Endelea.
Mkaliitie jina la Mungu wenu,
Sasa shika pointi ya pili. Mkaliitie jina la Mungu wenu, Msitie hapo moto hapo chini.
wala msitie moto chini.
Inamaanisha moto ile wataleta ni ya uongo. Mungu anasema wasiweke moto. Twende.
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa,
Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, alafu
wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri,
ngoja, wakaita Mungu wao tangu
asubuhi hata adhuhuri.
Msomaji.
Naam.
Adhuhuri ni kama saa ngapi?
Saa 6 hivi.
Oh, baada ya saa 6 watu wanaenda Man U, Arsenal, Chelsea. Huko baada ya saa 6 huko hakuna ibada inaendelea.
Naam.
Inaanza asubuhi mpaka Ikifika saa 6 kano ibada zote zimeisha.
adhuhuri.
Na zinaanza asubuhi mpaka adhuhuri. Endelea usikie.
Wakisema, e Baali,
walikuwa wanasema e Baali, tusikie,
utusikie, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Yaani watu wanaanza asubuhi mpaka saa 6. Hiyo ibada ni ya kuitana. Na ni ya makelele, ya kuitana na makelele. Mungu hasikiangi huyo, huwa hasikii. Hebu soma usikie ndio nifanye demonstration.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Rudia.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Ati wakafanya nini?
Wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Wakafanya nini?
Wakarukaruka Juu ya madhabahu walioifanya.
wapi? Kumbe ni ibada ya kurukaruka.
Ya kurukaruka.
Haijatulia. Na ukiangalia angalia unakuta wengine hata hawana viatu hapo. Viatu ziko kando. Nasikia hiyo?
Naam.
Nakuja nikuonyeshe ibada za kurukaruka. Endelea.
Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka.
Wakati wa adhuhuri, Sikiliza tofauti ya Mungu wa Biblia na Mungu wa Baali. Eliya akawafanyia dhihaka,
akasema, mwiteni kwa sauti kuu.
Ayayayaya, wanamuita kwa Huwa hasikii.
sauti kuu.
Maombi kama hizo ni za uongo, ndio zimejaa hii matauni yote. Wanaanzaga saa 9 asubuhi, siku za kawaida. Ama saa 10 unasikia, Mungu tunakuomba Baba wa mbinguni. Unaombea watu ama unajiombea? Oi Jehova, oi Jehova, wanamuita kwa Mungu wenu ako mbali. Huyu Mungu wenu wako mbali aje? Ni kama huko Western zamani. Wakati simu zilikuja, watu wa Western, mwenye alinunua simu wa kwanza hii hii, akipigia mtu wa Nairobi alikuwa na shout, halo halo, yani kwa akili yake anaona ako Nairobi mbali.
Motorola
Halo nani, halo halo, Ako karibu. Mungu wa Biblia hashautiwi. Mungu wa Biblia ako karibu. Yeremia 23, weka hiyo kamba. Ukiingia kanisa yote, pastor na watu wa kanisa wanashout wakiomba. Hiyo ni ibada ya uongo. 23 23 Yeremia.
23:23 Yeremia inasema, mimi ni Mungu aliye karibu, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali, hayuko mbali.
Sikiliza. Nini? Rudia. Soma. Ehe. Kumbe Mungu wa kweli hayuko mbali. Omba kwa utaratibu, watu wa Sunday. Kwa nini mnagombana na Mungu? Mbona mnagombana na yeye? Yesu Jesus Christ Jehovah, wa Jesus Christ, tunakuomba. Nini? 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 Mbona mnagombana na Mungu? Mungu ako karibu. Hizi ni ibada za uongo. Ndio naona watu wana shout, wanaomba kwa sauti kubwa. Elia aliwaambia, iteni Mungu wenu. Ako mbali. Sikiliza, ako mbali. Kwanza ukiishi mitaa ya mabanda ndio utakuwa na shida. Ukipata watu wale wanasema wameokoka wanaombaga saa 9 na unakaa kwa plot ya nyumba za mabati, hautalala kutoka saa 9. Hata jogoo hajawika ni yeye anaanza tena aamushwe na alarm saa 9 ya kuomba. Hey, unaanza kusikia mtu anapiga makofi kwenye hakuna Mungu kama wewe, na anaanza kupiga mabati, ukuta inapigwa, watu walali kwa plot. Hamtalala. Na nia naomba ni saa 9, pua pua mabati nini wow, hey. Niwaulize swali, si Yesu alienda kuomba na wanafunzi wake? Niwapatie mfano. Weka kamba ya Biblia hapo. Hebu enda Luka 22. Watu wa Sunday mnagombana na Mungu, mkiomba kila mtu asikie kwa plot, maombi imeanza. Kuja hapa town saa 9 asubuhi ndio utashangaa. Oh, ndio tumeanza sasa, Mungu atukuzwe. Unaombea watu ama unajiombea kwa hiyo maombi? Msumbua watu kwa plot. Mnasumbua watu town. Hakuna Mungu kama oh, Jehova Jireh, tunakushukuru Mungu wa mbinguni tamalaki. Unaombea watu ama unajiombea? Luka 22 anzia mstari wake ni wa 40. Angalia Yesu.
Inasema alipofika mahali pale
Twende. Yesu alipofika mahali pa maombi nini?
aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Akawaambia ombeni msiingie wapi?
Majaribuni.
Alafu
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe.
ndio hii jiwe. Yesu akajitenga. Si wanalala hapa?
Naam.
Haya, acha nitupe jiwe nione mahali itaanguka. Yesu akaenda kuomba hapo, akajitenga nao kiasi cha kutupa.
Jiwe.
Alafu
Akapiga magoti akaomba
yani mitume anangorota hapa na Yesu anaomba hapa Alirudi akapata wanafanya
pale. Wamelala.
hapana, walikuwa wanasumbuka maana alikuwa na shauti na hiyo maombi.
Wanalala.
Yesu alikuwa na shauti.
Hapana.
Mitume wanangorota, usingizi mwachukua na Yesu anao Watu wa Sunday, hii maombi yenu mlitoa wapi?
Anaomba.